Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea na mfululizo wa silsila ya vipindi vya namna ya kuswali kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Ikiwa mtu hawezi kusimama kwa sababu ya ugonjwa au dhaifu au maradhi, inaruhusiwa kwa kukaa. Kama tulivyosema, ikiwa aweza kusimama katika takbiratul ihram, itampasa asimame, asome qiraatul Fatiha kwa kusimama, asome sura kwa kusimama. Ikiwa hawezi rukuu, ndio atarukuu kwa kukaa, na kurukuu kwa kukaa ni namna hii. Na mikono ataweka kwenye magoti, na hivyo hivyo atakwenda chini kidogo, na katika kusujudu atakwenda chini zaidi kwa sababu hawezi kwa sababu pengine amevunjika mguu, amewekwa chuma au amefanya operation, hawezi kubend zaidi. Atabend katika rukuu kidogo, na katika sijda atakwenda chini zaidi kushinda kurukuu mpaka pale ambapo ataweza. Kwa hivyo yule ambaye anaweza sehemu yoyote kusimama itabidi asimame, na yule ambaye hawezi kabisa kusimama atasali kuanzia mwanzo kwa kukaa. Kwa hivyo atakaa ameelekea kibla, uso wake na kifua chake ameelekea kibla, miguu yake ameweka wima vizuri, atapiga takbiratul ihram akiinua mikono yake ambayo ameweka wima straight, amefunga vizuri na vidole na sio kupanua wala kufunga vidole. Ameweka katika masikio akipiga takbiratul ihram, Allahu akbar, akiweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kishoto juu ya mabega yake. Hii sampuli moja. Sampuli ya pili ataweka kwenye kifua, Allahu akbar, akipiga takbiratul ihram hali ya kuwa amekaa. Kisha katika atasoma suratul Fatiha au dua ya istiftah, kisha asome suratul Fatiha, kisha asome sura, kisha aende rukuu. Akaenda rukuu, mikono ataweka katika magoti huku akiinama kidogo, kisha atakwenda katika i'tidal, sami Allahu liman hamida, kisha atakwenda katika sijda, na katika sijda atakwenda chini zaidi kushinda kurukuu. Na akiwa katika hali hiyo mikono yatakuwa katika magoti na sio kuweka mikono katika hewa au kuweka mikono katika pembezoni, katika on the sides ya magoti, lakini mikono yatakuwa katika rukuu na katika sijda mikono yatakuwa kwenye magoti. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.